Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa utenzi wa uhakika, na kama kawaida utenzi wa uhakika, Rhapsody ya Uhakika inakuwa na mafundisho mazuri sana ambayo yanakufanya wewe uweze kukua kiroho. Na somo letu la leo linasema hekima pamoja na kuongezeka uwezo. Hekima pamoja na kuongezeka uwezo. Na tutafungua kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa 3 mstari wa 15, na unasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Hekima ya Mungu imefungwa katika neno lake, inajumuisha kila kitu na itakuongoza katika kila nyanja ya maisha yako. Andiko la Methali 4 mstari wa 7 linakazia umuhimu wa hekima na kuifanya kuwa jambo kuu la kulifukuzia katika maisha yako. Inasema, bora hekima basi jipatie hekima, na kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Maandiko kama yalivyosomwa katika mstari wetu mkuu yana uwezo wa kipekee wa kutufanya kuwa wenye hekima hata kupata wokovu. Ndiyo moja ya sababu inayokupasa kutafakari neno. Yoshua 1, huu ni mstari mzuri sana. Yoshua 1 mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kisha nitarudia hapo, utakapoifanikisha njia yako, kisha utatenda kwa hekima na kufanikiwa sana. Tambua kwamba inasema kutafakari neno kutakufanya ufanikiwe na kukufanya utende kwa hekima. Hiyo inamaanisha itakufanya mwenye uwezo wa kupambanua mambo na mwenye akili. Utakuwa mwenye akili. Haleluya. Wakolosai 3:16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Bwana kwa neema mioyoni mwenu. Kadiri unavyozama katika neno na kumeng'enya kweli zake na kuliruhusu kupenya rohoni mwako, neno litakufanya kuwa na hekima, hatua kadhaa mbele na kupanua uwezo wako na namna yako ya kutenda mambo. Inatukumbusha kile ambacho Biblia inasema katika Petro wa pili 1 mstari wa 2. Petro wa pili 1 mstari wa 2, neema iwe kwenu na amani iongozwe izidishwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Neema iliyozidishwa au kuongezeka inamaanisha Mungu anaweza kukukabidhi majukumu makubwa zaidi kwa sababu una hekima zaidi. Haleluya. Anajua kwamba kwa sababu hekima yake itatenda kazi ndani yako, utafanya hukumu na maamuzi yaliyo sahihi. Je, unataka kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika maisha yako? Soma neno la Mungu, kwa sababu hakuna kitu kingine kitakufanya uwe una hekima zaidi ya neno la Mungu. Kwa hiyo hii wiki yote, hakikisha unatafakari neno la Mungu, unasoma neno la Mungu ili uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Unataka kufanikiwa katika kazini mwako, kazini kwako, kwenye biashara yako, uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Tumia neno la Mungu. Neno la Mungu lisikae mbali yako, wewe unalitazama na kulisoma na kulitafakari, hapo utapata matunda. Haleluya! Basi tutasoma hii sala, naomba unifuatilie. Bwana Baba, sorry, Baba mpendwa, na kushukuru kwa hekima inayopatikana katika neno lako. Kadiri ninavyoyapa maandiko umakini, ninajiweka katika nafasi sahihi ya kupokea hekima ya kiungu. Neno linaongoza machaguzi na matendo yangu. Nina ufahamu usio wa kawaida ambao ni ufahamu sahihi na wa kina sana na wenye uwepesi wa kung'amua dhana, tafiti, hali mbalimbali na mafumbo katika jina la Yesu. Haleluya!